Maana ujumbe ni kwamba Wakenya wanaumia. Ujumbe ni kwamba Wakenya hata pa muungano hawana chakula, si ndio? Watu wako na njaa, si ndio? Watu hawana fedha kwa mfuko. Uchumi umesoroteka, ya kwamba vijana wetu wakisema ukweli wanauawa. Vijana wakishikwa ati wamechoma mahali, badala ya kushtakiwa na sheria ambayo inakubalika inaitwa arson, yani kuchoma, wanashtakiwa na terrorism. Hakuna kijana ameua polisi, hakuna kijana ameua mtu mwingine, anashtakiwa na terrorism. Lakini polisi imeua watu. Kati ya polisi na vijana, nani anatakana kushtakiwa na terrorism? Polisi ama vijana? Polisi ama vijana? Na hao askari wacha niwaambie, mimi nilikuwa nafanya kazi nao, nilikuwa mkubwa yao, nilikuwa county commissioner. Sisi hatukuwa tunaua wananchi, hatukuwa tunaua raia. Watu wako na uhuru wa kuongea vile wanataka, na hao askari ni watoto wetu, ama namna gani? Usishike bunduki uanze kufikiria kwamba wewe ni Mungu. Hapana, wewe bado ni binadamu, si ndio? Treat Wakenya kama wenzako, kama binadamu kama wewe. Mtu anakudanganya, unapiga mtu risasi. Mimi najua wale ambao wanapiga watu risasi maisha yao yanakuwa namna gani. Utakuwa unaota tu watu kilalo, unaota wale ambao walipiga risasi. Yule mwenye alikwambia piga risasi anang'orota, hana habari. Anasema tu watu watano wamekufa. Hao watu watano, kuna mama mtoto wake amekufa, kuna baba mtoto wake amekufa. Sio hesabu tu, sio statistics, they are real persons. Serikali ikiambia watu wapigwe risasi, serikali haijawajibika vizuri. Risasi sio ya kupiga raia, hapana. Ati uko na bunduki unatumia, use these things with restraint. Risasi wakisema atipiga mtu mguu, mwenye anasema ajui kwamba risasi ni moto. Utapigwa risasi kwa mguu, inachoma hiyo mguu, hiyo mguu itakuja kukuua. Wasifikiri kwamba risasi ni mawe. Wala ambao wanatoa amri, mimi naomba wengine, naona wengine ni raia kabisa, wanatakana wapelekwe paramilitary course, aone risasi ikitoka kwa bunduki inaenda namna gani. Ukiambia askari apige mguu, nataka yule ametoa amri askari apige mtu mguu, apewe bunduki, awaambie piga hiyo swara inakimbia, aone kama ataipiga mguu. Risasi ikitoka kwa bunduki inaweza pata mahali popote pale. Wewe unalenga mguu na inapata nini? Kichwa. Amri ambayo inatakana kutolewa ni moja tu, kwamba wakati watu wana demonstrate, askari atakani kubeba live bullet. Hakuna haja kubeba bunduki, hakuna haja kubeba risasi, tembea tu na fimbo. Maana mara nyingi wenye wana riot hawaleti fujo, wenye wanaleta fujo ni askari, wanaenda kutupa tear gas, watu wanaleta fujo.